Nikilitenda lile nisilolipenda. Paulo anasema kwamba naikiri ile sheria kuwa njema kwa sababu inalazimisha nitende kile nisiyotaka kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa mimi Paulo nafsi yangu ninayatenda hilo, bali basi si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Nasikia hii statement? Ndio sababu Roho wa Mungu anasema ni kupambana na mifupa, si matoke tena na makoronyo. Paulo anasema ikiwa analazimika kufanya kile ambacho hapendi, kwa hivyo ile nguvu ya dhambi inayoishi ndani yake ina nguvu, inamsumbua. Ama ni kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi inayoishi ndani yangu. 18 anaendelea kulia akisema, for I know that in me, that is in my flesh, katika mwili wake, no good things live. Hakuna kitu kinacho kizuri kinachotokana na mwili. For the ability to choose is present with me. Hapa inagongana na mnenaji wa Jumapili vile alikuwa anafundisha kwamba tumepewa uwezo wa kuamua mema ama mabaya. Kwa hivyo Paulo anasema kwamba uwezo For the ability to choose is present with me, but I do not see how to perform what is good. Ingawaje uwezo wa uamuzi wa maamuzi mema ako nayo, lakini hayo maamuzi mema haoni akitoboa. Kwa maana lile jema nipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nitendalo. 20. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Ndio sababu unakiingia katika dhambi alafu unasikia kile kitu kimetoweka, unaanza kuhukumika sasa. Ni kwa sababu si wewe, bali yule mtu amekusukuma ukafanya hicho kitendo, ametoroka. Mtu anaua na unasikia sasa tena anaanza kulia na kuhuzunika na hata kukimbia polisi, anaenda kusarenda mwenyewe na kusema nimeua, nimeua, nifanyeni vile mnavyotaka, kwa sababu kile ambacho kilimsukuma kufanya kitendo kile kimetoweka. Wewe unafanya dhambi, unasikia kulia, unaenda mbele za Mungu, unalia, unalia, unatoa makamasi, unafurusha makamasi. Ni kwa sababu sasa si wewe, bali kile ambacho kinakusukuma kufanya jambo hilo basi kimeenda. Sasa dawa ni nini? Nimekuambia dawa ni kutakaswa na damu ya Yesu, kukombolewa, ukubali kukombolewa, si kusema nimeokoka, nimeokoka. Kuna kuokoka na kukombolewa. Ukombolewe na ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, na utashinda mwili na utashinda asili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunashinda asili ya dhambi kwa kutakaswa na damu ya Yesu, kwa kukombolewa, na namba 3, kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Wagalatia anasema kwamba tukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu tutashinda tamaa za mwili, tutashinda nguvu za mwili ambazo asili ya dhambi ambayo inashindana na Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana nafurahia hii sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo. Nasikia Paulo anasema katika utu wa ndani anafurahia hii sheria ya Mungu, lakini mstari wa 23, katika viungo hivi naona sheria iliyo mbali, huo utakatifu ukiwa mbali, inapiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Na ndio sababu Paulo katika Warumi 12 mstari wa kwanza anasema kwamba basi Zangu, mkatoe mili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ambayo ndio ibada ya maana sana. Mstari wa pili anasema na tubadilishwe. Paulo analia na akili. Shetani anadili, anacheza na mawazo na akili zetu. Ndio sababu Paulo katika mlango wa 12 mstari wa pili anasema na mbadilishwe na kufanywa upya katika mawazo yenu. Lazima mawazo yako yabadilike. Tukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tukikombolewa na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, automatically akili zetu, mawazo yetu yanabadilishwa na kufanywa upya. Haleluya! Unaanza kuwaza mambo mazuri. Ukiona mtu mwazii mabaya, unamwazia mema, kwa sababu umefanywa upya. Akili yako imebadilishwa, na si wewe tena, bali Kristo ndiye atakayeishi. Kuja kufikia process ya kwamba Kristo aishi ndani yako, si wewe unaishi, si wewe unayenenda, si wewe unayetenda, bali Kristo. Kuna process, ndugu yangu. Haleluya. Ole wangu maskini mimi Paulo, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti jamani? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu natumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Naingiana na pale anasema kwamba sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Katika hapa vile anavyoongea, anasema basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu natumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu natumikia sheria ya dhambi. Luka 11 mstari wa 4 anasema and forgive us. Ni Yesu huyu alikuwa anafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, ya kwamba utusamehe makovu yetu kama na sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Ni kina nani hao walikuwa wanafundishwa ili ombi? Si mitume. Na mitume si walikuwa wameokoka. Lakini Yesu anawafundisha, anawaambia kwamba waombe wakati wanapoomba ombi la Baba, kwamba Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama inavyofanyika huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya siku, utusamehe maovu, dhambi, makosa zetu kama na sisi tunapowasamehe wanaotukosea. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako sasa na hata milele. Dhambi gani hizi ambazo Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wawe wakizitubu kila siku? Tuna dhambi za kushirikishwa, kuna dhambi za kutenda, kuna dhambi za kutotenda. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumeshirikishwa dhambi za kushirikishwa. Mtu anakuja na mshene yake na mambo ya uongo, anakushirikisha na kuingiza mpaka unaanza kusengenya mtu, unaanza kuongea mabaya juu ya mtu, kumbe ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa. Kuna watu wako na hiyo degree. Kwa hivyo anakuja kwako, anakuambia kabisa, mimi nilishuhudia nini, babake Mwakishalua jana nilimuona akiingia kwa mamake fulani. Na unakuwa unaongea na confidence kabisa, na wewe unayachangia, ukiachangia tayari ushashirikishwa. Ndio sababu Zaburi moja inasema kwamba msikae katika vikao vya wenye mizaa. Inatusaidia kuepuka dhambi za kushirikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashirikishwa kwa mambo mengi sana. Kwa hivyo tunaambiwa hata wateule ama waaminio, Wako na asili ya dhambi ambayo hii asili ya dhambi inatufanya tunanaswa kwa haraka. Kwa hivyo wewe unayenaswa na dhambi kwa haraka ni kwa sababu ile asili ya dhambi ndani yako, hata kama umeokoka. Lakini ndio sababu tuko na backsliders kila wakati. Ndio sababu tunaambiwa kwamba kila wakati tunapoenda mbele za Bwana tukaweze kunyenyekea na kuomba rehema za Mungu. Rehema tu za Mungu ndio zinatusaidia wapendwa, na neema ya Mungu. Sikiza, lakini hapa pia na mstari hii kuna point inanitia nguvu sana hapa. Inasema hivi: having a sinful nature does not mean believers in Christ have to sin, and it gives them no excuse if they do sin. Kuwa na asili ya dhambi ndani yetu isiwe sababu ya mimi na wewe kutenda dhambi. Haitupi ruhusa ya kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unastahili ukombolewe, ujipeane kwa Bwana, ukombolewe na ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili ukaweze kushinda hayo. Tunaambiwa, for they also have a new nature created by God in righteousness and holiness, and God's Spirit lives in them. Kwa hivyo kama Roho wa Mungu anaishi ndani yetu, basi tunaambiwa kwamba tuna asili mpya ambaye imeumbwa na Mungu ndani yetu ya kuwa mwenye haki na kuwa watakatifu, na kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tuna sababu ya kuweza kushinda dhambi kwa sababu tumefanyika viumbe vipya. The new man is the new way of living in Christ. He himself, when he was on earth, showed us how to live. Huyu mtu mpya aliyezaliwa mara ya pili, tunaambiwa kwamba ana njia mpya ya kuishi katika Kristo, ambaye Kristo alituonyesha hii njia ya kuishi maisha ya wenye haki na utakatifu alipokuwa hapa duniani. Haleluya. Akaumba mtu upya ndani yetu ambao unatuwezesha kuishi maisha matakatifu na ya haki. And he created in us a new spiritual nature that will enable us to live a holy and righteous life. Kwa hivyo hatuna haja na sababu ya kushindwa na dhambi. Anauliza swali, if Christians are saved, do they still have a sinful nature? Mtu akiokoka, je, bado ana asili ya dhambi ndani yake? How can Christian both struggle with sin and also be free from it? Hauwezi kung'ang'ana na dhambi na uwe huru katika dhambi, kwa sababu wewe ni mtumwa wa dhambi. Ndio sababu tunaambiwa kwamba ukimkubali Yesu Kristo ukombolewe na ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, unakuwa mtumwa wa Kristo. Usipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu utajiita mwokovu na huku bado ni mtumwa wa dhambi. Utakuwa Mkristo wa kung'ang'ana na dhambi kila siku. The answer comes in two parts: salvation and sanctification. Kwa hivyo jibu la hilo kwamba Mkristo ama mwokovu anaweza kuwa na asili ya dhambi, jibu suluhisho linakuja kwa njia mbili, kwa njia ya wokovu na mchakato wa kuendelea kutakasika, ambapo huko kutakasika ndio kunatufikisha kuwa wakamilifu na kuwa watu safi baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. The word perfecting indicates a continuous process. Kukamilika, kufanyika kuwa kamilifu ni mchakato unaendelea, si ufanyiki, hatutakasiki kwa siku moja, hatufanyiki wakamilifu kwa siku moja. Kwa hivyo ni wakati. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba the work of perfection going on now will not be done in a moment, si kwa siku moja mpendwa. Kwa hivyo tusidanganyane, tunaendelea kufanyika, ni mchakato.
Unaendelea kufanyika, kubadilishwa polepole, kubadilishwa polepole. Ndio unaona kwamba mtu anaanza kubadilika, mtu anaweza kubadilika, ameokoka, umeanza huduma polepole, hii huduma unaendelea kubadilika, ukibadilika polepole na kufanyika chombo kilicho kizuri. The work of perfection, the work of perfecting holiness is something believer do themselves. Kwa hivyo kazi ya kukamilika, kufanyika mtakatifu na kukamilika, naambiwa kwamba ni jukumu lako mimi na wewe, wewe mwenyewe upende kubadilika. It is not some experience that they passively receive, lakini si kitu ambacho unapokea cha kupokea, lakini ni wewe na mimi tufanye kazi ya kuweza kukubali. Maana usipokubali Roho Mtakatifu kujaza, hayo si maamuzi ya Mungu, huo ni uamuzi wako. Ukubali Roho Mtakatifu akujaze. So tunaambiwa, of course such work cannot be done in our own strength. Salvation is a freedom from the punishment of sin. When we accept Christ's perfect sacrifice, we made him our savior, and his blood washed us and freely of our guilt. But salvation is not the end. Kusema umeokoka sio mwisho. Salvation opens the door to the next gift. Wokovu unakufungulia mlango wa kuenda daraja ingine ya juu, karama, kupokea karama ingine. Karama gani hiyo? Ya kutakasika, sanctification, the freedom from the power of sin. Kwa hivyo kutakasika ndio kupata uhuru kutoka kwa dhambi. Unlike salvation, sanctification is not sanctification is the race we run. Kwa hivyo kutakasika ni mbio ambazo tunakimbia nazo kila siku. We fight the war we fight, the path we tread. Kwa hivyo ni vita ambavyo tunapigana na njia ambazo tunapitia. Sikiza, kutakasika, sanctification, it is the process of becoming more like Christ and it continues throughout our lives. Kutakasika ni mchakato wa kuendelea kufanana na Kristo, na ni huu mchakato unaendelea. Hii ni maisha ambayo inaendelea kufanana na Kristo, kufanana na Kristo, tunaendelea kubadilika, tunaendelea kubadilika, tunaendelea kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mke na mme wakiishi muda mrefu, wakijaliwa masiku wanaanza kufanana, itakuwa sisi tushindwa kufanana wakati tunamwishia Kristo kabisa, tumezama ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauoni mke na mme wametoka familia tofauti tofauti, wanaanza kufanana kuanzia usemi, tabia, hata sura, wanaanza kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Ama mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu hata ukisema dada yangu jamani, utakataa. Vile tumeishi na yeye muda huu, Mungu ametujalia, tunaelekea miaka 20 na ngapi? 20 na 20 hapo na 8. Sasa unaona tumeanza kufanana. Isipokuwa usemi ndio tufanane, maana na mimi ni mpole. Lakini sura tumeanza kufanana.
Lakini nikiongea sinaona mambo inakuwa mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo kuongea pia amebadilika. Alikuwa mtu wa hivi sana. Lakini kwa sababu sasa mimi ni mtu mpole na yeye hivyo hivyo, anaanza kubadilika na yeye pia maongezi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na sisi wakati tumezama ndani ya Kristo, tunaambiwa kwamba tuna mchakato. Kwa hivyo wakati Mungu akitupa miaka 90, tufike hapo miaka 90, wakati tunakaa hivi tukingoja wajukuu waje, tuanza kucheza cheza na wajukuu, tumekuwa kama watoto wadogo. Wajua mtu akizeeka sana anakuwa kama mtoto mdogo. Kazi yetu ni kucheza na wajukuu, ndio tutafanana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheka binti yangu, utafanana na Nelson hapa mpaka mtoto. Haleluya. Kwa hivyo wakati Tunampa Yesu nafasi ndani yetu na tunaendelea kutakasika, tunaendelea kufanana na Yesu Kristo, kufanana na Yesu Kristo, kufanana na Yesu Kristo mpaka tunakuwa kama Kristo. Ndio sababu naona mitume waliishi na Yesu Kristo wakafanana na Yesu Kristo mpaka inasemekana hata wakati Petro anamkana Yesu anaambiwa hapana, hata usemi wako ni kama Yesu Kristo, hata kukaa kwako kingwanangwana, yaani ukai kama watu wa kawaida, ni kama Yesu Kristo. Hata kuvaa kwako ni kama Yesu Kristo. Hata kutembea kwako ni kama Yesu Kristo. Alafu jogoo akakukuiku. Petro akakumbuka, oh, nimemkana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anaota moto na watu pale, ile style ameketi pale anaota moto, watu wanamwambia lakini huyu maana amekuwa tofauti na wale. Anamwambia inaonekana huyu ni mmoja wao wa huyu bwana ambaye tumemsulubisha. Petro hapana, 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 anaambiwa hapana. Hata asimjui kabisa. Anaambiwa hata kuketi kwako unakaa kama Kristo, kuvaa kwako ni kama Kristo, usemi wako, hata wenyewe sura yako inaonekana umefanana na Yesu Kristo. Ndio sababu Mafarisayo hawakuweza kumtambua, wakatafuta mtu ambaye anakaa unyo kwa unyo na Yesu Kristo. Nani? Yudasi. Walisema kwamba yani Yesu amefanana na nyinyi kabisa, kwa hivyo hatutaki tumshike Petro ama Yohana tumsulubishe badala ya Yesu, tunataka Yesu. Sasa ni nani atakaye? Tutakupa pesa ili ukaweze kutuhakikishia kwamba ni yeye, tusije tukashika mtu mwingine, na utupe ishara. Yudas akamwambia, sasa mtanifuata unyo kwa unyo, wote nitawasalimia, lakini nikifika kwa Kristo nitampiga pambaja, mtakaye mhagi huyu ndio Kristo. Kwa hivyo mnifuate, nisije nikamhagi nikaruka mbele ikawa mkashika mkasahau mkashika nani, mkachanganyikiwa tena mkashika mfuasi mwingine. Kwa hivyo alienda akisalimiana, alienda akisalimia, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani, maana zilikuwa ndio salama, amani ya Kristo, amani ya Kristo. Alipofika kwa Kristo amani ya Kristo, alafu akamhagi, alafu akamkamata, maana walikuwa wamefanana, kwa hivyo hangeweza kutofautisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndipo tuko na kazi, lazima tufikie kiwango hicho. Haleluya. Haya, sikiza. However, the moment we receive salvation, we also receive a helper to guide us on our journey, the Holy Spirit. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye atakayetuwezesha. Wacha nisupport na Wagalatia 5:16. Nasema hivi. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa hivyo Paulo kile alikuwa analia pale juu ni kwa sababu ya hiyo. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. For if you live according to the whole flesh, you will die. But if you live by the Spirit, you put to death the misdeed of the body, you will live. Naona ndio sababu napenda hizi tafsiri za Kiingereza, maana huwa zinaongea uzito mwingine ambao katika tafsiri ya Kiswahili huwa zinakatwa. Tunaona tafsiri ya Kiswahili haina huo uzito ambayo tafsiri ya Kiingereza inasema. Inasema, for if you live according to the flesh, you will die. Tukiishi kulingana na matendo ya mwili tutakufa. But if you live by the Spirit, you put to death the misdeed. Tabia mbaya zinakufa ndani ya mwili wako, hazitaonekana tena. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja na yeye. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Sikiza, The spirit you receive does not make you slave so that you live in fear again. Rather, your spirit you received brought about your adoption to sonship. Pale mbele nimekuambia kwamba huyu Roho baada ya wanafunzi kujazwa na Roho, Petro, nimeongea juu ya Petro nikakwambia vile aliweza kubadilika. Kwa hivyo huyu Roho anaongea jinsi tunavyoletwa na kufanyika kuwa wana, kupata kibali cha kufanyika wana na warithi. Na tunaambiwa and by him, kwa kupitia kwa Roho Mtakatifu tunalia Abba Father. Kwa hivyo Kiebrania kinajulikana hapa. Maana Waibrania ndo wanasema Abba, yaani baba. Bwana Yesu asifiwe sana. For the Spirit himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ. Warithi pamoja na Kristo. Indeed, we share in his suffering, and in order that we may also share in his glory. Kwa hivyo, tunaposhirikiana katika mateso, tunashirikiana katika utukufu. Ndio sababu nasema kwamba tutakuwa pamoja na yeye katika mkono wa kiume wa Mungu Baba, tukihukumu wale ambao watalala ama watanyakuliwa, ulimwengu utaisha wakiwa katika mpande ule wa pili. Sikiza Paulo anasema nini? Paulo anasema hivi, but hope that is seen is no hope at all. Who hopes for what they already have? But if we hope for what we do not yet have, we wait for it patiently. Kwa hivyo tunatumaini kile ambacho bado hatujapokea, natamani uzima milele. Kwa hivyo tunaendelea kumishia Kristo. Nataka kumalizia na Warumi 8 mstari wa 5. Nasema kwamba for those who are called imeingiana na lile ambalo nimelisoma pale juu. Kwa hivyo Yesu Kristo alitupa Roho Mtakatifu. He gave us Holy Spirit to guide us in loving him, loving others and pursuing good, and in the light and in the bodies and redeemed world completely free from our sinful nature and the death it brings. God is the hero of the gospel story. Trying to understand the gospel without understanding the meaning of sin is like sleeping through half a movie and trying to understand the ending. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kujaribu kuelewa Injili bila kuelewa ama kujua ni nini hasa maana ya dhambi, sawasawa na mtu anayesinzia ama mtu anayeachia mchezo njiani kutazama mchezo, alafu baadaye unaanza kufikiria huu mchezo vile umeisha, unaanza kuwaza vile ambao labda umeisha ukafikia. Kwa hivyo tusio katika watu wa aina hiyo. That is why there is value in the theological terms like sinful nature, because the more we understand the overarching themes of God's word, the more we see how good and beautiful God's plan is truly and how much he has done for us. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Roho wa Mungu alikuwa anapenda tukaweze kuelewa mambo jinsi ni nini asili ya dhambi na jinsi ya kushinda asili ya dhambi. Kama utasahau, lakini ili usahau, asili ya dhambi ni matamanio yanayokuelekeza katika matendo ya mwili. Ni hali ya kukataa Kuongozwa ama kuishi katika maisha ya Mungu ama katika maisha ya ukamilifu. Tunashinda asili ya dhambi. Hata unapoenda kwa Bwana, mwambie Bwana, nahitaji ukombozi, utakaso wa damu ya Yesu Kristo, na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima ukombolewe, utakasike, ukombolewe na ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo uweze kushinda asili ya dhambi. Ukikombolewa, ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, automatically unashinda asili ya dhambi. Bila nguvu za Roho Mtakatifu, bila neema ya Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu, hauwezi kushinda asili ya dhambi. Utakuwa mtu wa kung'ang'ana katika dhambi. Kwa hivyo tuombe neema ya Mungu na tuombe kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili tukaweze kushinda asili ya dhambi. Na Bwana akusaidie na ujaze neema yake iwe juu yako na ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akuongoze na ukapokee nguvu na uweza wa kushinda asili ya dhambi na ukaweze kufanyika kuwa mkamilifu mbele za Bwana na uishi maisha ya usafi na utakatifu, tukimngoja Bwana wetu Yesu Kristo kurudi mara ya pili. Na Bwana akabariki neno lake.